Yes, karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa WIDE TV. Stori moja direct kwa simanzi na majonzi ambazo zinazidi kutawala kwenye industry ya uchekeshaji na ushereheshaji wa shughuli. Namzungumzia umauti ambao umemkuta MC Pilipili. Yes, ukimzungumzia MC Pilipili kwa jina maarufu, jina lake mwenyewe alikuwa anaitwa Emmanuel Mathias ambaye alizaliwa 1985 na umauti umemkuta 2025. Direct kwenye mitandao. Mitandao inasemaje? Mitandao katika msiba huu wamemjia juu ambaye alikuwa ni mke wake MC Pilipili, Cute Mena, kwamba picha yake ya mwisho ambayo aliposti akionyesha kwamba ni mjamzito huenda imempa pressure mpenzi wake wa zamani na mume wake ambaye walikuwa wamefunga ndoa.
Ya kwamba una sura mbili. Unataka ujue una sura. Ukitaka ujue una sura mbili, anza kushughulikia mfuko. Uone. Una sura hiyo ulionayo, alafu sasa ukianza
Ndoa yao ambao walifunga 2021 na walibahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye wamempata kwenye ndoa. Japo hapa katikati zilikuwepo tetesi kwamba watu hawa wameachana na wametengana.
alafu unajua mtu ambaye anatafuna huku anaongea, huwa anaongea kama bubu.
Yes, na ukifuatia mahojiano tofauti tofauti ambayo akifanya MC Pilipili unagundua kwamba yes, hawa ni watu ambao walikuwa kila mtu anaishi kivyake.
Lakini pia ukitaka ujue sura yako nyingine, unajua kuna wale hawatumiaji toothpick, wanatumia ulimi.
By the way, MC Pilipili anajulikana kwa kazi yake ya uchekeshaji na ushereheshaji, lakini ukizungumza matukio ambayo yalishai kumkuta na kutokea hali kama hii ya kutaka kumpoteza kabisa, yapo matukio kama mawili ambayo moja kwa moja nakukumbusha.
Sasa unaambiwa huyu kuku ndo ndege ambaye anapatikana hapa Singida, lakini tai sasa atapatikana siku ya tarehe 3 mwezi wa 5, tarehe 3 mwezi wa 10.
Kama unakumbuka tukio la alivyompoteza mamake mzazi, ni mtu ambaye kama alitaka kupotea kabisa kwenye game na kama afya yake na akili kuidhoofika. Na by the way, tukio la mwisho kama unakumbuka zilivyojulikana kwamba wameachana na aliyekuwa mke wake Cute Mena, ambaye aliweza kupata naye mtoto mmoja, ndoa ambayo walifunga 2021. Kwamba wameachana. Unamkumbuka MC Pilipili ni mtu ambaye kama haizofika MC Galabi ndo akawa akamshika mkono na kumrudisha na kiatu chake cha dhahabu. Yes, hii ni update, tuondoke na hii. Na MC Pilipili ilipokuwa likitokea tukio ambalo linamhusu yeye, lazima akutane na issue ambayo ita kama inamweka down, inamlet down. Na hii inakuletea fact fulani kwamba ukiangalia picha neno lake la mwisho kupost jana, anasema hivi kweli unaweza ukalogwa? Hivi kweli ukakuta kuna yale njia imani za upofu, hizo imani za kishirikina, au je vipo? Anauliza. Na ukiangalia kwa ambaye alikuwa ni mke wake,
Pokea ghorofa.
ambaye amepata naye mtoto mmoja wa kike, ukiangalia post yake ya mwisho mke aliposti kama ni mjamzito.
Ya kwamba una sura mbili. Unataka ujue una sura. Ukitaka ujue una sura mbili, anza kushughulikia mfuko.
Just unganisha tukio, mwanamke ambaye ushazaa naye, mtu umefunga naye ndoa, ambaye anatengeneza maisha ambaye hauna tena mama mjomba, move on, mmeachana, alafu ana posti mjamzito, hatujui kama je ni mimba yake au la.
Uone. Una sura hiyo ulionayo, alafu sasa ukianza kusema alafu unajua mtu ambaye anatafuna huku anaongea, huwa anaongea kama bubu.
Sasa watu katika comment watu wameshatisha habari, ila napitia hizi comment ambazo
Lakini pia ukitaka ujue sura yako nyingine, unajua kuna wale hawatumiaji toothpick, wanatumia ulimi.
zimekuja kwamba jambo hili nalo limemfanya ashindwe kuvumilia. Why? Ukiangalia post kwenye account ya Instagram, MC Pilipili aliweza kuposti leo asubuhi kwamba amka asubuhi ni kama alikuwa active, alikuwa online na watu wanakuja kwamba walichat naye mchana na jioni, na ukiangalia alikuwa ameshakuwa book na kufanya kazi ya kusherehekesha harusi, no.
Sasa unaambiwa huyu kuku ndo ndege ambaye anapatikana hapa Singida, lakini tai sasa atapatikana siku ya tarehe 3 mwezi wa 5, tarehe 3 mwezi wa 10.
Alafu ukaangalia post kwa huku, aliposti mjamzito. Watu ile post unaweza kama imempa pressure, ameshindwa kwenda, ndio maana kifo chake kimekuwa kama cha ghafla. Watu wanaunganisha matukio. Comment za watu ni nyingi ambazo limeunganisha tukio. Wanamtandao wamemjia juu aliyekuwa mke wa marehemu MC Pilipili anayefahamika kwa jina la Cute Mena kuwa yeye ndiyo chanzo cha MC Pilipili. Wanamitandao wamemjia juu aliyekuwa mke wa marehemu MC Pilipili anayefahamika kwa jina la Cute Mena kuwa yeye ndio chanzo cha mauti ya Pilipili. Why? Wawili hao walifunga ndoa takriban tangu 2021 na kufanikiwa kupata mtoto mmoja kabla ya kuibuka tetesi za wawili hao.
Alafu sasa ukitaka ujue ya kwamba una sura mbili, ukitaka ujue una sura, ukitaka ujue una sura mbili, anza kushughulikia mfuko.
Chana MC Pilipili aliposti hii picha hii ilipostiwa ikimuonesha Queen Mena akiwa mjamzito, ambaye ambayo imehisiwa alimpa pressure marehemu.
Uone una sura hiyo ulionayo, alafu sasa ukianza kushughulikia mfuko. Yeah.
Mapenzi yanao madondo. Ila vile vile madaktari wamesema watatoa sababu zaidi, ila imeshatolewa taarifa za msiba kwamba ni wapi mazishi yanaenda kufanyika.
Alafu unajua mtu ambaye anatafuna huku anaongea, waga anaongea kama bubu. Lakini pia ukitaka ujue sura yako nyingine, unajua kuna wale hawatumiagi toothpick, wanatumia ulimi.
Wamesema vile vile kuna mtu kwamba alikuwa ameshafunga ndoa afu kaachana, japo jana tumesikia MC Ruvana anasema kama alivyoeleza baba mlezi MC Pilipili kwamba alikuwa anatarajia kuitisha kikao.
Sasa unaambiwa huyu kuku ndio ndege ambaye anapatikana hapa Singida, lakini tai sasa atapatikana siku ya tarehe 3 mwezi wa 5, tarehe 3 mwezi wa 10.
Yes, huenda ni mimba basi yake au. Yes, moja ya stori ambayo imeibuka na imewashika sana Watanzania vichwa ni kifo cha mchekeshaji na aliyekuwa MC almaarufu MC Pilipili. By the way, huyu ni mchekeshaji maarufu hapa Tanzania ambaye alijipatia umaarufu kupitia vichekesho vyake ambavyo alikuwa akifanya kwenye mashow tofauti tofauti, na direct wengine pia wakaenda kumjua kupitia kazi yake ya MC ambao amekuwa akifanya kwa muda mrefu.
Ukitaka ujue una sura mbili, anza kushughulikia mfuko. Uone una sura hiyo ulionayo, alafu sasa ukianza kushughulikia mfuko. Yeah.
Tunamzungumzia MC Pilipili, jana alipatwa mauti.
Alafu unajua mtu ambaye anatafuna huku anaongea, waga anaongea kama bubu.
Taarifa zilifikia mida ya saa 10 ambapo iliweza kwamba aliweza kufa kifo cha ghafla.
Lakini pia ukitaka ujue sura yako nyingine, unajua kuna wale hawatumiagi toothpick, wanatumia ulimi.
Na kama unakumbuka jana ilikuwa siku ya Jumapili ambapo alikuwa ana kazi vile vile huko Dodoma, kazi ya harusi ambayo alikuwa anaenda kuifanya.
Sasa unaambiwa huyu kuku ndio ndege ambaye anapatikana hapa Singida, lakini tai sasa atapatikana siku ya tarehe 3 mwezi wa 5, tarehe 3 mwezi wa 10.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaenda kwenye majukumu yake, japo nyumbani kwake ni huko huko Dodoma, lakini kifo kama kifo kimemkuta huko huko Dodoma. MC Pilipili ukiangalia amekufa akiwa katika harakati za kazi, tuanzie hapo. Ni mtu ambaye kidogo ameshika watu sana, mioyo ya watu. Mpaka sasa hivi ukiangalia amepostiwa sana na vyombo vya habari vya hapa Tanzania. Ukizingatia ni mtu ambaye alikuwa na rafiki kama MC Galabi, wasanii. MC Pilipili alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mcheshi. Ukizungumzia mcheshi inamaanisha kwamba alikuwa ni mcheshi. Taarifa za awali, msiba utafanyika nyumbani kwa MC Pilipili Swaswa Dodoma. Mazishi yanatarajia kuwa ni siku ya Alhamisi Novemba tarehe 20. Taarifa zaidi zinafuata. Lambi lambi zinapokelewa. MC Pilipili au jina lake lenyewe alikuwa anaitwa Emmanuel Mathias ambaye amezaliwa 1985 na kifo kimekuta 2025. Tunasema rest in peace Pilipili. Alikuwa ni kabila la huko huko vile vile kwa watu wa haya vile vile. Tunasikitika kusema kifo chake kidogo kimezua utata. Kwa sababu ya nini? MC Pilipili alijulikana ni mtu ambaye alikuwa akikutwa na jambo anakuwa na stress. Ukizungumza stress, alikuwa na yule moyo wa kuumia. Ukijaribu kufuatia interview zake nyingi, haonekani ni mtu ambaye alikuwa anaumizwa sana, yani anaumizwa na kuguswa na vitu vya watu. By the way, kama unakumbuka kipindi alivyompoteza mamake mzazi, MC Pilipili ni mtu ambaye ni kama alikuwa na mawazo sana zaidi, na kipindi hicho alikuwa yuko na mke wake, no. Na ilivyovuja zile taarifa kwamba ndoa yake imevunjika na mke wake ambaye alikuwa amezaa naye mtoto mmoja wa kike, MC Pilipili ni kama alitaka kupotea kabisa kwenye game, na alikuwa sio mtu wa kuonekana mara kwa mara tena kwenye mtandao, ni kama alikuwa amepotea hivi. Mwaka mmoja nyuma tu MC Pilipili kaanza kurudi tena, ambapo kupitia rafiki yake MC Galabi aliweza kumshika mkono na waka move on. Nazungumza hivyo na kuzungumza kwamba MC Pilipili inaonekana kila tukio lilivyokuwa likimkuta MC alikuwa kama hana tuna mkosa kwenye hewani, yani ile kazi yake ya uchekeshaji na MC inapungua na mtandao unakuwa umuoni, na kwenye jamii ni mtu ambaye anakuwa kama haonekani. Watu wakawa wanasema kwamba wanaunganisha matukio kwamba huenda moyo wake ni mwepesi, no,